Mtazamaji, tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu 7 wamefariki katika ajali tofauti za barabarani hii leo. Kwenye ajali ya kwanza, watu 4 waliangamia baada ya basi katika barabara ya Kitale kwenda Lodwar kuondoka barabarani na kugonga wachuuzi, huku watu watatu wakifariki katika ajali eneo la Kipsingori, kaunti ya Trans Nzoia. Mwanahabari wetu Bridget Ngana na matukio barabarani msimu huu wa Krismasi.
Wachuuzi wanne walifariki pale basi lililokuwa likielekea Lodwar lilipoteza mwelekeo na kuwagonga eneo la Kalemngorok, Turkana Kusini. Huko kaunti ya Trans Nzoia, watu watatu wamefariki baada ya matatu kugongana na bodaboda eneo la Kipsingori, maili 8.
Wawili walifariki na yule alikuwa anaendesha pikipiki pia amefariki papo hapo. Mmoja aliumia na akapelekwa Eldoret Moi Referral and Teaching Hospital.
Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, ilisababishwa na shimo barabarani.
Vijana wako kwa pikipiki, hiyo gari ikakwepa shimo na ikagonga pikipiki.
Barabara hii ina mashimo zaidi, maana yule jamaa wa gari kama hakungekuwa na shimo angekuwa katika mkono wake, lakini alipojaribu kukwepa ile shimo kuja mkono wa kulia akapatana na mjamaa wa pikipiki ambaye ni bodaboda mwenzetu.
Hiyo barabara ni mpya, magari yanaenda kwa kasi sana, so area kama area ya Palms inatakana iangaliwe tena, signpost ziwekwe vizuri.
Naomba watu wakisafiri usipande gari ambaye imejaa kupita kiasi. Pia pikipiki kwa barabara msipepane ipite kiasi.
Napenda kuchukua hii fursa kuonya madereva ya pikipiki na hata magari wawe waangalifu sana.
Na msongamano wa magari ulishuhudiwa Limuru katika barabara ya Nairobi kwenda Nakuru, Wakenya wakiwa katika mishemishe wakisafiri kwa msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Wengi wa waliojipata pabaya walikuwa wakielekea magharibi mwa nchi. Mkuu wa trafiki akisema maafisa wa trafiki watahakikisha usalama barabarani.
Hatutakubali ambao watu wabebwe wakiwa wengi katika barabara kupita kiasi. Kwa hivyo pia tunaangalia sheria za barabara zifuatwe, tukihakikisha kwamba hakuna msongamano wa magari barabarani.
Na huko Naivasha, maafisa wa usalama wameongeza vikosi vya kushika doria msimu huu wa Krismasi, mji huo ukitarajia ongezeko la watalii.
Kuna hatari ya pili kwa sababu wengi watakuja kusherehekea, watakuja pale Lake Naivasha. Kuna groups nyingi na tumeona mbeleni watu wanaingia mabasi wanakuja katika bichi zetu, wanakuja kustarehe pale. Sisi tumejipanga vile tutaweza kudhibiti kule, tukuwe na askari, na kando na hayo tuhakikishe maji pia kuna usalama. Ndio maana tuna watu wa Coast Guards leo ndio waende wakajipanga, kukuwe na boats mbili au tatu kwa maji ambazo ni za kufanya kuokoa watu.
Naivasha inajivunia baadhi ya vivutio vya utalii kama mbuga ya kitaifa ya Hell's Gate na ziwa Naivasha. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.